Tangu ufahamu wangu ukae mahali pake, nimeshasikia sana jina mwanamke likitajwa. Huenda ni zaidi hata ya idadi ya magorofa yote ya dunia hii ya maradhi na vita. Ni nani huyu mwanamke? Je, ni yule aliyeandikwa kwenye kurasa za mwanzo za Biblia Agano la Kale ya kwamba alipiga stori na shetani wakaelezana kuhusu tunda? Au ni yule wa kwenye mkutano wa Beijing aliyepitisha mipango kabambe ya usawa kati ya mwanamke na mwanaume? Ni nani huyu mwanamke? Eti ni yule aliyeamrishwa kuzaa kwa uchungu, au ni huyu ambaye sasa hivi anazaa kwa kisu? Ni huyu anayefanyiwa ukatili wa kupigwa, kunyanyaswa, kubakwa, kutelekezwa na kudharauliwa? Au ni wale ninawaona mjini wakiwa na kucha ndefu, nywele za kughushi na midomo ya rangi rangi? Anafananiaje kwa umbile na tabia? Wajuzi wa mambo ni juzeni. Je, ni yule wa kijijini anayelima wakati mume wake akiwa kilabuni anakunywa pombe? Au ni huyu wa mjini anayejisafisha kila jioni ili awahi Riverside, Sinza Afrika Sana au eneo lolote ambako kunafanyika biashara ya bidhaa iitwayo sehemu za siri? Mwanamke ndiyo yupi? Anayekubali kudanganywa ataolewa baada ya kuzaa, au yule ambaye anasubiria mume mwema atoke kwa Bwana? Je, ni yule ambaye ana idadi kubwa ya watoto ambao baba zao ni tofauti, au ni yule ambaye umri wake sio chanzo cha kujiweka hovyo kwa mwanaume ili apate pumziko? Ni anayemposti mwenza wake kwa makopa na maneno mazuri wakati moyoni hana utu na utulivu, au ni yule anayemficha ampendaye? Ni mlezi, kiunganishi wa familia, mshauri au ni kivuruge tu? Je, ni mshindani wa mwanaume na ibilisi wa maendeleo, au tumweke fungu gani mwanamke? Je, ni yule anayemsahaulisha mwanaume wake asikumbuke kwao, au ni yule anayehimiza umoja na upendo kote kote? Ni ibilisi au malaika? Mwanamke ni nani?
Mwanamke ni nani?
Ni yule anayevaa kiume na kuishi maisha yake yote kiume, ikiwemo kuwasaga na kuwakoboa walio jinsia yake, au ni yule anayetumia jinsia feki kukidhi haja zake? Ni yule anayeamini kuna usawa kati ya mwanamke na mwanaume, au ni yule anayejua kuwa wawili hao hawajaumbwa wawe sawa, bali washirikiane kwa upendo, maelewano na mshikamano kutimiza dhamira ya kuumbwa? Ni yupi sasa huyu mwanamke
Ni yupi sasa huyu mwanamke?
anayeamka asubuhi na kwenda kutafuta kwa jasho, machozi na damu kama mwanaume, au ni yule anayebaki kuhakikisha maadili ya binadamu wajao yanaendelea kubaki kwenye mstari? Ni yule ambaye anapigania hadhi ya familia yake kwa heshima na uvumilivu baada ya mwanaume kushindwa kusimamia wanaume wake, au ni yule ambaye anakata tamaa na kuamua kuvaa uhusika wa kijiko cha hoteli? Hukumu gani inamstahili mwanamke? Apongezwe kwa jinsi alivyo au alaumiwe? Kama mwanamke ni shujaa, ni nani amemfanya awe hivyo? Kama mwanamke ni dhalili, nani wa kumshtaki kwa kuwasababishia udhalili huo? Kama mwanamke ni adui, nani mpinzani wake? Na kama mwanamke ni rafiki, ziko wapi nyaraka za heshima na utukufu tumkabidhi? Je, ni huyu anayeuza barabarani mihogo mibichi na karanga aka vifurushi? Na kama ndiye, ni ujumbe gani anajaribu kuupenyeza kwa wanaume kila siku kupitia biashara yake hiyo? Ni yule anayeamka akapikie watu mgahawani, au yule anayebaki nyumbani kuwatazama watoto wake? Ni anayemsaidia na kumuinua mwanaume wake awe tajiri na mtu wa maana, au ni yule anayeaminisha wenzake kuwa wanaume wote mbwa? Ni yule anayemwambia mwanaye mabaya ya baba yake akiyaficha ya kwake, au ni yule anayeamini maisha yake aliyopitia hayamuhusu mtoto wake, hivyo anampa mbawa aruke mwenyewe kwenye anga litakalo? Ni yule aliyetuzaa kwa kifaa ambacho tunaona fahari kukitamka tukiwa na hasira zetu, au ni yule anayesubiriwa na sheria za nchi afikishe miaka 13 aolewe? Mlinzi wa mwanamke ni nani? Ni yeye mwenyewe au wazazi wake, kaka, au ni hawa wanaume wa roho wanaomtazama kwa macho ya fisi ili wamfunue na kumfunika kama mafungu ya nyanya? Nani msemaji wa mwanamke? Ni yule anayekubali kuolewa huku akitamani eda na sio talaka, au yule ambaye ndoa ni kama koti tu, akihisi joto analivua? Ni nani sasa mwanamke? Mbona anachanganyikiwa? Ni mbishi fulani hivi ambaye haijalishi kisima cha maji kiko umbali wa kilomita ngapi, yeye anakomaa kuhakikisha anapoza kiu za watu wa nyumbani kwao? Au ni yule ambaye anatii hata ujinga na ushenzi wa mume wake unaomfanya asiwe na msaada kwa wazazi wake? Ni anayeharibu afya yake kwa dawa mfululizo za kuzuia mimba kwa mwanaume asiye na malengo naye, Au ni yule anayeamua kutoa kikatili kisa jamaa amekataa mimba? Ni yule anayekataa aina yoyote ya kuharibu mimba na kubeba jukumu la kulea hata akiwa peke yake? Au ni yule anayemtupa mtoto wake bila huruma wala utu? Ni yule asiyetaka kuzaa kwa sababu bado anatunza urembo wake? Au ni yule asiyehitaji kitambi kinachokuja baada ya kuzaa? Ni ipi hasa sifa ya jinsia ya kike? Ni yule anayeishi kwa kumtegemea mwanaume ambaye hajui amepataje mafanikio yake, au yule anayeamua kupambana na maskini mwenzake ili wafike wote kwenye nchi ya ahadi? Ni yule aliyenizaa na kunilea mimi huku macho yangu yakishuhudia mabega yake yakibeba kila jambo zito la dunia hii, au ni huyo aliyekuzalia wewe mtoto na kisha kumtelekeza kijijini kwa mama yako huku yeye akiendelea kula ujana? Ni nani aliyesoma vyuo vyote lakini anaheshimu vitabu vya dini, au ni yule aitwaye mwanaharakati ambaye kanuni na sheria za Mungu kwake ni za kikandamizaji na zimejaa unyanyasaji wa kijinsia? Nauliza swali hili nikiwa najua wazi ya kwamba sio kila mwanamke ni mwanamke jasiri, shujaa, mpambanaji na anayejielewa. Ili uwe mwanamke kamili unahitaji ufuate kanuni, taratibu na misingi ya uumbwaji. Ninazo sababu zote za kuwapa heshima na pongezi wanawake wote wenye sifa halali za kuwa mwanamke. Wale wanaobeba magumu na mazito kwa vifua vyao na mabega yao dhaifu, wale wanaokesha wakisali na kuombea familia zao, waume wao na watoto wao, wale ambao wanatajwa kuwa nyuma muda wote anapozungumziwa mafanikio ya wanaume. Ninyi watu mnastahili sifa na majina yenu yaandikwe kwa wino wa dhahabu, na sura na miili yenu itengenezwe kwa sanamu za lulu. Na wapenda wanawake. Mungu awabariki ninyi watu. Amen.